إن الحمد لله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Nakusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, pia naihusia nafsi yangu. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: wataawanu 'alal birri wattaqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Maudhui yetu leo tunaijenga katika aya ya suratu Al-Maida ambayo nimeisoma hivi punde. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: wataawanu 'ala albirri wattaqwa, na saidianeni katika mambo mema na ya uchamungu. Wala taawanu ala alithmi wal udwan, na wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na ya kuleta uadui. Wattaqullaha, na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuchunga maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Inna Allaha shadidul iqab, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa kuadhibu. Watukufu wa Islam, kupitia aya hii tunaamrishwa Waislamu tusaidiane katika mambo mbalimbali ambayo yanatupelekea sisi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakiwa tusaidiane katika mambo ambayo yanatukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kati yetu. Jambo ambalo Muislamu anataka msaada asaidiwe katika jambo hilo kwa ajili ya kumkurubisha jambo hilo na uchamungu, basi tatakiwa kumsaidia mtu huyo. Na pia tutakapokuta mtu anafanya jambo ambalo ni kinyume na maelekezo ya Qur'an, kinyume na maelekezo ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutakiwi kumsaidia kwa hali yoyote, hata kama mtu huyo ni katika aqrabul muqarrabin, Katika watu wa karibu mno, watu wa ndugu. Hata kama jambo hilo analifanya mzazi, lakini muda wa kuwa ni la madhambi na la kuleta uadui kati ya watu, Muislamu hatakiwi kumsaidia mzazi huyo, bali atakiwa kumnasihi kwa maneno laini na mazuri, sio kumkemea. Kwa mfano, katika familia zetu tunazoishi nazo kuna mambo ya kinyume yanafanyika. Kuna mambo ya kinyume yanafanyika. Hatutakiwi sisi kusaidia katika mambo yale, bali tunatakiwa kutoa maelekezo, kutoa nasaha. Kuna mambo ya mila yanafanyika katika familia zetu, kwa sababu sisi tumeshikamana na dini, lakini utakuta kule nyuma pengine wazazi wa kiume, wa kike na jamaa zao wanashikamana na mambo ya mila. Sasa wewe ukatakiwa kusaidia, hautakiwi kusaidia wala huruhusiwi kuchangia hata mchango. Baadhi ya watu wanachangia michango ya mambo maovu, halafu wanajiepusha, hawafanyi. Wanasema mchango wenu ndio huo, lakini mimi sitashiriki. Hapo hujafanya jambo zuri, hapo umechangia katika mambo ya madhambi na uadui. Mtu anafika, kuna mambo ya mila, kuna mambo ya uganga, yeye asema bwana, mimi mambo hayo sishiriki. Basi bwana, hakuna neno kama hushiriki, wewe tupe mchango wako. Mtu anatoa mchango anaondoka, yaani anaona amefanya vizuri. Kule kutoa mchango na kuondoka, aona amefanya uchamungu, kumbe ndiyo kaliimarisha jambo lile, wakati ambapo haitakiwi hata kuhudhuria pale, ukawashajiisha wale watu. Zile sura zikikuona wewe mtu mwenye msimamo wa dini umehudhuria katika sehemu kama ile, basi wanachukulia kwamba hili jambo ni jambo zuri. Au ikabainika kwamba wewe hukuhudhuria lakini umetuma mchango, na wale huwa tabia yao huwa wanapenda sana kutangaza vitu kama vile ikiwa vimetolewa na mtu wa dini. Utakuta mtu anatangaza kwamba bwana, nyinyi mnajifanya hamtaki mambo haya, mbona shehe wenu, mbona fulani wenu katusaidia, katoa mchango fulani, ndio hayupo hapa lakini katoa mchango. Hapo unabomoa Uislamu na unakwenda kinyume na aya tuliyoisoma, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Michango ya harusi zinazofanyika ambazo ni harusi za kinyume na mafundisho ya Uislamu, hutakiwi kwenda wala hutakiwi kutoa mchango. Labda kama kwenda kwako itakuwa ni sababu ya kuzuia munkari, hapo unaweza kwenda ukazuie huo munkari. Lakini kama unakwenda kuhudhuria tu kama watu wengine, unafika unasimama, unakirimiwa, unaonekana katika eneo ambalo kuna mambo ya maasi, kuna ngoma, kuna ikhtilatu baina arrijali wan nisai, michanganyiko kati ya wanaume na wanawake. Wewe unapita pita pale na kanzu yako, unaonekana pale ni kwamba unafungua milango ya kuhalalishiwa jambo lile. Ndugu zanguni, haya ni mambo ambayo hayafai. Bil munasaba, katika hali hiyo hiyo ni kwamba kuna mambo mengine ambayo pia yanafanyika katika mambo ya matanga baada ya kufa watu, kuna mambo yanafanyika pale. Hutakiwi kutoa msaada wa aina yoyote pale, hata kama unaishi katika eneo lile ambalo watu wanafanya jambo lile. Kumefiwa, wewe ukishamaliza kuzika umemaliza. Hakuna siku ya kwanza wala ya tatu wala ya nne wala ya tano wala ya sita wala ya 40 wala ya kila mwaka.
Hakuna. Sasa wewe utakaposhiriki kwa njia moja au nyingine, ukachangia hata vikombe kwenye jambo kama lile, inakuwa wewe umesaidia katika mambo maovu, si mambo ya uchamungu. Ukasaidia hata kijiko pale, au ukasaidia hata kumwambia basi mtumeni huyo mtoto akawachukulie kitu fulani. Haitakiwi, ndio sio Uislamu, haitakiwi wala haifai. Yatakiwa udhihirishe msimamo wa dini yako kwamba dini yangu yataka hivi na hivi ni kinyume. Usiondoke wala usikae kiujanja ujanja katika sehemu kama zile. Tunakuwa pamoja hapa tunajiita watu wa sunna, wewe unafika kule vijijini unaanza kupakapaka mafuta na kufagilia fagilia baadhi ya mambo, unajitokeza tokeza ili eti usilaumiwe, unaogopa lawama. Haifai ndugu zanguni, tunatakiwa kuwa na misimamo ya dini kisawasawa. Kwa hiyo aya hii inatukataza wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, msaidiane msisaidiane kamwe katika mambo ya madhambi na mambo ambayo ni ya uadui. Na tunaambiwa wattaqullaha, muogopeni Allah katika hilo, kwa sababu inna Allaha shadidul iqab, Allah ni mkali wa kuadhibu. Hayo unayochukulia wewe ni mambo madogo, lakini kwa Allah ni makubwa, kwa sababu unavuruga, unavunja, unabomoa dini yake katika hali ambayo wewe waona ni si chochote si lolote, lakini unabomoa dini. Kwa hiyo haya tutahadhari nayo ndugu zanguni. Hivyo hivyo katika mambo ya maradhi, watu wanapougua, hata kama una pikipiki ukaambiwa tupeleke basi kwa mganga, hasa watu wa bodaboda hao. Watu wa bodaboda wana mitihani kubwa, wanakesha huku wakipeleka wanawake wazinifu kwenye mikumbi, sijui ukumbi za muziki au kwenye mabaa. Ametoka amelewa, yeye anasema mimi bana, mimi niko kazini bana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uko kazini, anambeba mtu kabisa, anampeleka kwenye baa, anambeba mtu kabisa, anampeleka kwenye ukumbi wa muziki, kwenye disco, anambeba mtu kabisa, anajua kabisa huyu kazi yake ni fulani, yaani kwa dalili zinazoonyesha huyu kazi yake ni kwenye magesti, kwenda kuzini huko ndio kazi, anajulikana kwa hilo, kwa alama anazozionyesha na shughuli zake. Wewe unambeba na pikipiki unampeleka, au wewe kubeba watu hapa wanakwenda eti kwenye hija huko gari, unawabeba kwenye gari yako inakodishwa, unakubali. Kuna mmoja alikodishwa gari yake, tena Muislamu ambaye ni Muislamu anaswali, gari ikakodishwa ikapelekwa kwenye jiwe moja huko Mlalo huko, ambako ndiko wanakwenda kumalizia matambiko yao. Yeye asema mimi bana niko kazini bwana. Uko kazini, lakini angalia unafanya kazi gani kwa wakati huo. Wewe utakubalije kubeba watu wa familia ambao wanakwenda kufanya matambiko huko, halafu wewe ni Muislamu kidai kwamba mimi niko kazini bwana, mimi gari yangu iko kazini. Iko kazini, inafanya kazi gani? Inafanya kazi gani? Hizi ni mali ambazo tumepewa na Allah, mustakhlafina fihi. Allah ametupa kama kuzisimamia, lakini tutaulizwa juu ya neema hizi za mali. Utaulizwa mali zako umezichuma vipi na umezitumia vipi. Haina maana ukishakuwa na gari na bodaboda na bajaji na nini, basi wewe utabeba mahaba wa dabba, kila kinachokuja wewe unabeba tu bila kujali, huchungi mipaka ya Allah. Una miwa, unauza miwa, una shamba la miwa, wanakuja watu kabisa wanakwambia sisi bwana tunanunua hii miwa kwa wingi. Unajua hawa watu wanaonunua wanabaa, wanabaa kabisa. Hivi wewe wadhania watu wenye baa wanakuja kununua miwa kwako watakupeleka Dar es Salaam kwenda kuuza mmoja mmoja? Haiwezekani. Allah amekudhihirishia kabisa, huyu anayekuja kununua hii miwa yako anakwenda kutengeneza pombe. Wewe kataa, mwambie siuzi. Wauzie watu hata mmoja mmoja, au wale wenye kuja kufungasha kupeleka Dar es Salaam kwa ajili ya watu kwenda kula.
Kwani dunia ni kitu gani? Dunia ni zawali, ni yenye kuondoka wakati wowote. Wewe usiogope wala usijali wala huna mipaka katika dini ya Allah. Unatumia mali ulizopewa na Allah katika kumwasi, ni jambo ambalo halitakiwi ndugu zanguni. Kwa hiyo tuchunge mipaka ya dini yetu, tuchunge mipaka ya dini yetu. Usio ujiachilie tu useme mimi kwa sababu natafuta pesa bwana, mimi sina mipaka bwana, mimi ninachotafuta ni pesa. Hapana, haya yote unayoyafanya kutokana na hizo mali zako, wallahi utakwenda kuulizwa. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaisoma kila wakati, lan tazala qadama abdi yawma alqiyamati hatta yusala anil arba'a. Mtu hatonyanyua mguu wake siku ya Kiyama, miguu yake hatoinyanyua siku ya Kiyama katika ule uwanja wa hukumu, awe ni mtu wa motoni awe ni mtu wa peponi, lazima kwanza atakuwa amepitia baadhi ya maswali. Miongoni mwa maswali hayo, an umrihi fima afnahu, umri wako umeumaliza katika mambo gani? Umri wako wewe umeumalizia katika shughuli gani huko duniani? Ulikuwa ukishughulishwa na nini? Lazima utaulizwa. Na sio kwamba unapoulizwa anayekuuliza hajui, la, unaulizwa ili tu kubainisha na kudhihirisha kwa watu wengine kwamba hukuhukumiwa kwa dhulma. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema, wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibin, kwa hakika juu yenu nyinyi, yani kila mtu ana malaika wenye kuandika mambo yake, ya umri wake, ya dakika zake, ya sekunde zake, ya siku zake, ya wiki zake, ya miezi yake. Umri wote unaandikwa, unarekodiwa. Na si hivyo tu, umri wote pia unasajiliwa hata katika mavideo, unarekodiwa wewe kwa sauti na matendo na kiwiliwili yanarekodiwa. Allah siku ya Kiyama atakuuliza. Akikuuliza anajua, anataka athibitishie watu wengine kwamba huyu alikuwa ni mtu mbaya. Unaonekana kila pembe uliopitia, kila jambo ulilofanya linadhihirika, illa mantaba, isipokuwa yule aliyetubu. Kwa sababu watu tunafanya madhambi mengi kutokana na kwamba sisi ni wanadamu, lakini yule anayerejea kwa Mola wake, yale madhambi hufutwa, hatofedheheshwa na kuadhibiwa siku ya Kiyama. Lazima ufanye tauba. Lakini ikiwa wewe unafanya madhambi tu wala huna tauba, basi siku ya Kiyama lazima yatadhihirishwa haya. Kwa hiyo usijione uko huru pale ambapo wewe unafanya mambo maovu, unatumia mali alizokupa Allah kwa mambo maovu, unatumia umri wako aliyokupa Allah, ambao amekupa umri kwa maana, kwa sababu, kwa lengo fulani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, na sikuwaumba majini na wanadamu ila kwa ajili ya kuniabudu. Umeletwa hapa si kwa ajili ya kutafuta pesa duniani, si kwa ajili ya kulima mashamba, si kwa ajili ya mabiashara, si kwa ajili ya mambo mengine yoyote. Kuna algharadhu arraisia, kuna lengo ambalo ndiyo lengo kubwa, nalo ni kutimiza yale aliyokuamrisha Allah ambayo yanaitwa ibada na kuacha makatazo yake. Haya mengine yanayokuja kando ni mambo ya kutusaidia saidia ili iwe ni sababu ya sisi kupata utulivu wa maisha na kufanya hayo tuliyoamrishwa. Sio lengo kwamba kutafuta pesa tu. Kuna watu kazi yao duniani, subhanallah, ni kutafuta pesa tu. Yaani ukisikiza habari za matajiri, ukisikia habari za matajiri wanavyotafuta pesa, namna wanavyohangaika. Mmoja katika ndugu zangu kafika katika duka la mtu fulani, kakuta mpaka anagombana na watoto wake wakienda msikitini. Watoto wanalalamika kwamba huyu baba bwana hata msikitini hataki twende, adhana inaadhiniwa, watoto wanataka kwenda kuswali, anamwambia nyinyi, kwani msikiti utahama bwana? Kila wakati kwenda kuswali kwenda kuswali, mnaacha kazi, msikiti utahama. Huyo ni Muislamu, anakusanya mapesa tu, halafu baada ya muda anaondoka, anaacha kila kitu, pengine yatumiwe vibaya.
Unaacha mali wewe mpaka wale unaowaachia wanasema sasa itatutambua, huyu mzee alikuwa akitunyanyasa sana na hii mali. Watu wajua wamekuja duniani kwa ajili ya kutafuta pesa, sio kwa ajili ya nini? Ya kumwabudu Allah. Kwa hiyo hawana nafasi katika dini ya Allah, hawana nafasi kuisoma dini ya Allah wala kuitumikia, hawana nafasi, bali wanawachukulia wale ambao wameshikamana na dini kwamba ni watu ambao hawajui maisha, hawajui kutafuta, ni watu ambao wamechelewa, wamepitwa na wakati na vitu kama hivyo. Ndugu zanguni, duniani hatukuja kwa ajili ya mambo hayo, tumekuja kwa ajili ya kumwabudu Allah, na kila mmoja anadhibitiwa juu ya umri wake, atakwenda kuulizwa umri wake ameutumia katika mambo gani. Hivyo hivyo, wa an malihi min aina tasaba wa fima anfaqa, mali yako umeichuma kwa njia gani na umeitumia kwa njia gani? Chunga sana njia unayoingizia pesa isiwe njia ya haramu. Chunga sana njia ambayo unaitumia kutumia pesa zako isiwe njia ya haramu. Chunga sana mambo hayo. Haya mambo ndio yatatugharimu. Wengine tunachuma kwa madhambi, halafu tunakwenda kumhonga Mungu. Mtu anaona kwamba anaweza kuchuma cha haramu kikahalalishwa katika kukitoa kwenye dini ya Allah. Hakuna. Allah ni mzuri na anataka vizuri, na ametuamrisha sisi kama alivyoamrisha manabii, mitume, kwamba kuleni katika vilivyo halali na mfanye matendo mazuri. Huwezi kuchuma katika njia haramu ukajifanya ukamhonge Allah kwamba eti utahalalisha kile kipato chako kwa kwenda Maka, kwa kutoa zaka. Hapana, kwa kutoa sadaka. Hakuna vitu kama hivyo. Yatakiwa uchume katika njia halali, utumie katika njia halali. Kwa hiyo kipato chetu lazima tutaulizwa, kila senti moja tutaulizwa umeipata vipi, umeitumia vipi. Tufanye haraka katika kufanya tauba kwa yale ambayo tumeyakosea, lakini pia tujirekebishe, tujirekebishe. Wa an ilmihi, na pia utaulizwa juu ya ilmu yako, ilmu, ujuzi uliyoyajua katika dini yako, umeyafanyia kazi gani? An ilmihi fima amila bihi, ilmu yako umeitumia katika kufanyia nini? Ilmu yako umeitumia wewe katika kufanya nini? Ilmu yako, hayo uliyojua katika dini uliyatekeleza vipi wewe? Unajua mangapi katika hii dini? Unajua sunna ngapi? Unajua sunna ngapi? Je, umefanya? Si ulikuwa unapuuza? Leo hii watu wa makaburini, wallahi wa billahi, wanamuomba Allah, ikiwezekana watamani, yani warudishwe waswali angalau rakaa mbili hapa duniani, rakaa mbili ambazo sisi twazichezea, rakaa mbili tu ambazo sisi twaona si chochote si lolote, pengine kablia au baadia au witiri angalau rakaa moja, au dhuha rakaa mbili, au qiyamul layli angalau rakaa mbili, nirudi tu duniani nikazitekeleze. Ningepata nafasi hiyo ningeshukuru. Leo hii tutachezea muda mwingi kiasi gani? Tutacheza na muda, yaani mtu anacheza na muda mpaka sasa hivi kuna watu wako kwenye maduka, na ni haramu kuuza katika muda huu, ni haramu. Unachokiuza katika muda huu ni haramu, ni haramu. Kipato unachokipata baada ya adhana, ikishaadhiniwa adhana, imamu akipanda mimbari, khatibu akipanda mimbari, ukiuza chochote kinakuwa ni haramu mpaka watoe salamu katika swala, ndio unaruhusiwa kwenda kuuza. Na haya ni maneno ya Allah, idha nudiya lisalati min yaumi ljumati fasau, fanyeni haraka, tena mfanye haraka kwenda. Unaona eh? Wadharu lbai'a, acheni kila biashara na kila shughuli, ziacheni, muende katika kumtaja Allah. Allah anasema fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi, lakini swala itakapokwisha mna ruksa tena ya kwenda kuendelea na shughuli zenu. Kwa hiyo vipato vya haramu lazima vitaulizwa siku ya Kiyama. Tuchunge sana mambo kama hayo ndugu zangu. Na umri kama tunavyojua ni wakati wote unanyang'anywa umri na Allah. Umejiandaa hujajiandaa, unarudi uende ulizwe kila ulichokifanya duniani.
bali kila ulichokisema duniani. Haya yote yanatusubiri kwenda kuulizwa. Wewe ukaulizwe na Allah, Allah akakuulize, subhanallah, akakuulize Allah, akusimamishe mbele yake akuulize, unakishiwe, yani upekuliwe, ufaniwe iftitash mbele ya Allah, unapekuliwa, unaulizwa juu ya uliyoyafanya. Ndio Mtume anasema yoyote atakayeulizwa, atakayepekuliwa kila kitu, ujue ataangamia. Atakayepekuliwa kila kitu, kutaka kubainishiwa ili aadhibiwe kwa ushahidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, hebu tumuogope Allah, na umri huu ni wakati wowote unaondoka, utaacha kila unachokichuma na utakwenda kuulizwa kila ulichokichuma, hata kama umekiacha huku utakwenda kuulizwa. Kwa hiyo tutahadhari na mambo kama hayo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tusaidiane katika mambo mema, mambo mazuri ya uchamungu ambayo yanatusaidia katika kumcha Allah, lakini tusisaidiane katika mambo maovu. Tukomeke na hayo. Tusisaidiane kutoa misaada katika mambo mabaya. Pesa yako isiingie kusaidia jambo ovu hata kidogo. Gari yako isisaidie kubeba watu ambao wanakwenda kufanya maasi. Pikipiki yako isisaidie hivyo hivyo, bodaboda kubeba wanawake wanaozunguka katika magesti na kwenda kuzini na kwenda kwenye madisko. Isisaidie watu wanaokwenda kuiba au wanaokwenda kufanya mambo sijui ya kamari, sijui vitu gani. Wewe unabeba tu. Lazima uchunge, ujue hiyo mali utaulizwa umeitumia vipi. Aqulu qawli hadha wallahu a'lam. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ahibati fillahi, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi faqad faza almuttaqun. Watukufu Islam, tunaendelea katika kunasihiana, katika kuhusiana ucha Mungu. Watukufu Islam, wanadamu hupatwa na misiba na hupatwa na neema. Haya yote yakitupata, kila moja lina nafasi yake. Huwa watu wanapatwa na misiba ya aina mbalimbali, ya kufiwa, ya kuuguliwa na kuibiwa, kuunguliwa, kuharibikiwa na mambo mengi mengi. Haya yote yakimpata mwanadamu, wanadamu wenzake watakiwa kumsaidia, Ni mambo ambayo ni katika mambo mema, kwa sababu ukimuondoshea mzigo Muislamu katika mizigo au matatizo yaliyompata duniani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea mizigo katika mizigo ya siku ya Kiyama. Kwa mfano, mtu amefiwa, ukaenda kumfanyia taazia, kumuazi. Kumuazi maana yake ni kwenda ukamwambia, kampa maneno mazuri, unaona au kampa chochote katika pesa, mali, kikamsaidia katika hali ile. Pale unapokwenda kumpa taazia, na hii ni ahkamu taazia fil Islamu, ni kitabu, ni mlango maalum, zile hukumu za taazia katika Uislamu. Inatakiwaje mtu anapofiwa? Mtu anapofiwa, ndugu zanguni, yatakiwa kwenda kumpa taazia pale unapokwenda kushiriki katika jeneza lake la mtu wake, ukamsaidia katika baadhi ya mambo yule mtu ambaye ni Muislamu. Na hiyo katika hukuku al-muslimin, haki za Waislamu bainahum. Mtume amezitaja haki za Waislamu juu ya Muislamu mwingine ni sita. Miongoni mwa hiyo ni kufuata jeneza lake, bali kumkagua anapoumwa.
Na anapokufa ukaenda kushiriki katika kufuata jeneza lake, ukaenda kumsaidia kujua kaoshwa, kujua kapata sanda kakafiniwa, kujua kaswaliwa, ukashiriki katika swala, alafu ukalisindikiza jeneza mpaka kule inapofika, kuna thawabu nyingi mno. Lakini pamoja na kwamba haya yote yana thawabu, ni ibada hii zina masharti yake na maelekezo yake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, haijawekwa namna maalum kama watu wanavyofanya ya kwenda kufanya taazia. Haijawekwa namna maalum. Kwa mfano watu wanafunga kikundi kwenda kutoa taazia, haijawekwa hivyo kisheria, haijawekwa hivyo, wala haijawekwa pahali maalum mpaka watu eti mtu keshafiwa anakaa pale ndani ya nyumba mwezi mzima, anakaa pale nje kwenye kiti asubiri watu kuja kumpa taazia. Hakuna mafundisho ya Uislamu hivyo, bali maswahaba walivyokuwa wakifanya, mmoja wao akifiwa au akifa, basi wao kwa yule ambaye hakuweza kushiriki penye jeneza lake, atakutana naye msikitini, atampa taazia, atakutana naye sokoni, atampa taazia, atakutana naye njiani, atampa taazia. Sio kwamba mtu anakaa pale nyumbani kusubiri watu, bana, huwezi kuondoka haraka haraka, watu wanakuja kutoa taazia. Hakuna vitu kama hivyo katika Uislamu. Ukimaliza kuzika unaendelea na shughuli nyingine, hasa mwanaume. Mwanaume msiba ni siku moja, imezidi zaidi kama kuna baadhi ya mambo ya kurekebisha rekebisha pale nyumbani, pengine baada ya msiba kuna mambo yalitokea, kuhamisha hiki kupeleka kule, kuvuruga, maana misiba inakuwa hivyo. Basi unapewa siku tatu, hakikisha umaliza kila kitu, kuweka vitu vizuri, kuweka vitu sawa. Baada ya hapo uruhusiwi kuendelea kukaa pale eti unasubiri watu waje kukupa pole. Hakuna katika Uislamu. Unaendelea na shughuli pale utakapokutana na mtu atakupa tazia, sawa. Na jambo ambalo watu wamelizoea si jambo la dini, ni kutengeneza mpango maalum wa tazia, kama ambavyo tumezoea katika panapopatikana na misiba au maharusi, mtu amefiwa kutoa kisturi akakiweka hapo nje na kitabu, au kuna waandishi wanakuja wana vitabu, wanakaa wanamfuatilia mtu mmoja mmoja, wanamwandika jina eti katoa mchango. Hakuna Uislamu wa namna hiyo. Hayo mambo ya mila, ni mambo ya mila. Uislamu haujaamrisha hivyo, wala hakuna hata suna iliyosema hivyo kwamba eti wewe ndugu yako amefiwa mpaka ukaandikwa kwenye kitabu. Ili kipelekwe wapi hicho kitabu? Ili apelekewe nani? Yaani kwamba Allah hajui kwamba wewe umekuja kumtolea tazi ya ndugu yako na kumsaidia kitu fulani mpaka uandikwe jina pale. Yapelekwa kwa nani? Kwa rais gani hilo jina? Ni wapi inapelekwa? Kinyume chake, hiyo sio taazia, hicho ni chama cha kuzikana. Ni chama cha kuzikana ambacho hakuna thawabu, hakuna nini. Ni chama cha kuzikana, kwa sababu unapotoa kwa ajili ya Allah, kwa nini unataka uandikwe jina? Kwa nini? Kwa nini wale makatibu waandishi wanakuwa na majina ya watu wa pale? Yule ambaye hatoi basi hapewi. Yule ambaye hajafanikiwa kwenda kwenye msiba fulani basi akifiwa watu hawaji. Hii ni kwa ajili ya taawunu ala albirri wattaqwa, au ni mambo gani haya? Maana haya ni katika mambo ya kusaidiana. Jambo la kufiwa ni jambo ambalo ni la ibada, ni lenye thawabu, yatakiwa watu wasaidiane, wamsaidie aliyefiwa. Mbona wewe mpaka ukaandikwa andiko kwenye vitabu? Unaandikwa ili apelekewe nani majina hayo? Yaani yule mtu mpaka ajue kwamba fulani katoa, wewe si unakusudia kwa Allah, mbona mpaka uandikwe? Kwa hiyo mambo hayo hayapo katika Uislamu. Na unaposikia fulani kapatwa na msiba, una nafuu, nenda kasaidiane naye, na kama una tazia, nenda kampe maneno mazuri na umpe kile ambacho umejaliwa kukipata kwa ajili ya kufanya tazia. Si lazima ukaandikwa kwenye kitabu. Kampe yeye mwenyewe aliyefiwa, kama kuna wepesi wa namna hiyo. Kama hakuna, mpe hata mtoto wake au nani, mwambie bana, hii ni tazia yangu, mpelekee fulani. Au toa katika hali ambayo hata haijulikani, saidia kitu chochote pale, wapelekee chakula, Waweza kusikia fulani kafiwa, wewe chukua hata kiroba cha unga, nenda mpelekee akale chakula hiki. Ndivyo tulivyoamrishwa, pamoja na kwamba tumetakiwa kuwapikia kabisa tuwapelekee, lakini hata kama utampelekea mchele, unga, mboga, mpelekee pale akatumie katika hali ya msiba ule, kwa sababu Mtume ndivyo alivyosema, isna'u liali Jafar ta'am, watengenezeni watu wa Jafari chakula, kwa sababu sasa hivi wameshughulishwa na msiba, hawakumbuki hata kula wala kupika. Ndiyo tunavyotakiwa kufanya, na kama una chochote mpatie hiyo taazia, lakini habari ya kuandikana kwenye vitabu hiyo haipo, hiyo haipo katika sheria ya dini. Hicho ni chama tu, sio mambo ya thawabu hayo, kwa sababu wewe mtu unaandikwa ili iweje? Sisi tunatoa kwa ajili ya kumsaidia, kwa ajili ya kutaraji thawabu kwa Allah. Sasa kwa Allah mpaka uandikwe. Kwa hiyo kila swala unaoswali mpaka uandikwe hapa, au ukimsaidia mtu njiani huko sadaka mpaka uandikwe, bwana niandike nimekusaidia sadaka. Sasa ina tofauti gani na ile? Kwa hiyo hebu tujichunge ndugu zangu na hizi sunna zetu tunazokwenda nazo. Tunafanya mambo mengi sana ya kinyume kwenye misiba na kwenye maharusi na kwenye kuzaliwa na vitu kama hivyo. Juzi nilikuwa nasikiza malalamiko ya baadhi ya wanaume hapa msikitini, wanalalamika juu ya wanawake. Wanawake wameanzisha mambo ya ajabu huku madarasani, wameanzisha mambo ya ajabu, mambo ya michango, mambo ya michango, akifiwa fulani, akizaliwa fulani, mpaka watu wachange, na asiyechanga watu wanamwangalia kwa jicho baya. Hakuna vitu kama hivyo. Sadaka sio lazima, wala sio lazima iandikwe. Mna kitabu eti kitabu cha wanaotoa, fulani ametoa aandikwe. Hakuna vitu kama hivi katika Uislamu, na sisi tunasoma dini hapa. Hakuna, wala hakuna sunna ya kufunga safari kwenda kwa fulani kwa vile amezaa, amepata mtoto. Hakuna. We kama fulani kapata mtoto unataka hiyo ni jambo la furaha lile. Mume wake alikuwa akijiandaa tangu anamuona mke wake ana mimba. Nani kakuambia ulikuwa mume wake alikuwa anasubiri wewe muchange michango yenu mpeleke pale? Nani kakuambia kwamba huyu mume hajui kwamba mke wake ni mjamzito? Alipozaliwa mtoto hajajiandaa kwamba mtoto wangu kazaliwa mpaka asubiri michango yenu. Michango ambayo mkiichanga nyinyi inaleta bughudha kati yenu. Wanaume wamelalamika kwamba wake zetu bana, baadhi yao hawana, wanawake wengine hawana kazi. Kama kuna wachache wenye kufanya biashara, isiwe sababu ya kubugudhi wengine, isiwe sababu ya kubugudhi wengine. Wewe kama una uwezo, kuna wengine hawashughuliki, wameridhika, wako ndani ya majumba yao ya mume wao, hawafanyi kazi, wametimiza amri ya Allah, wakarna fi buyutikunna, lazimianeni katika nyumba zenu. Mwanamke akidumu katika nyumba yake anaandikiwa thawabu za jihadi. Kama wewe unakwenda unapata pesa, zisikushawishi kufanya mambo ya kubugudhi wengine, mpaka waume wanapata mashaka sasa. Asipotoa anaangaliwa na jicho baya pale darasani. Mambo ambayo si ya Kiislamu. Hebu tumche Allah kutokana na mambo kama hayo. Huku hatuna michango ya namna hiyo. Kukiwa na jambo, mtu amefiwa, watu wanataka kufanya tazi, aliye nacho atoe, apelekewe fulani. Sio lazima kuandikana majina, bwana fulani ametoa. Hivi vitu hakuna katika sheria ya dini, ndugu zanguni. Kama mtu mwenyewe hajisikii kutoa, si thawabu zake. Kama mtu hajisikii kutoa, si thawabu zake. Ndugu zanguni, mambo ya sanda, mambo ya sanda, anapofariki mwanadamu Muislamu atakiwa isimamiwe na mali yake, sio michango yenu nyinyi. Na wewe usikubali mtu wako amekufa, au wewe mwenyewe ubweteke mpaka unakufa hujajiandaa na chochote. Ndiyo waweza kufa huna kitu, sio kubweteka, pengine nimetumia lugha mbaya, lakini lazima ufikirie, nitakapokufa sanda yangu itatoka wapi? Sio ukao ufikirie kwamba nitakapokufa Waislamu watu watachanga. Kile kitabu cha michango kile kinazungushwa, watu wanachanga, walevi, wavuta bangi, wazinifu, wa nini. Unakwenda na nguo ya viraka viraka huko kaburini. Hii ni kiraka cha mzinifu. Kakodisha gesti huko, kakusanya pesa za zinaa, katoa mchango. Hii ni ya mlevi, kauza pombe huko, katoa mchango. Hii sijui ni ya mwizi, kaiba wapi huko, katoa mchango. Ndio inakusanywa na nunuliwa sanda, inakwenda kulipwa kule. Sanda inatakiwa, yani mazishi ya mtu anatakiwa kugharamikiwa na mali yake. Hili jambo tumeghafilika nalo mno.
Tumeghafilika nalo. Mtu anapokufa atakiwa mali yake imsimamie katika kumzika. Mtu anakufa mali zimejaa, watu anatoa usia kwamba bana, mimi nikifa seja kamba kuija sikunda ndio yangu ijiwe kikiwa ile kambaku pale bana, siku ya kwanza iangushwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa mayatima unawacha, hata kama una mali nyingi, unatumia mali zako kwa batili na utakwenda kuulizwa na Allah. Ni nani aliyekufundisha kwamba ukifa wewe lazima achinjwe mnyama? Ni nani? Na imeharamishwa mtu asichinjwe, usichinjwe mnyama kwa ajili ya kufa mtu. Imeharamishwa, haitakiwi. Haitakiwi. Kwa hiyo kuwa mtu mwenye kuangalia mambo yako ukiwa hai na ukiwa umekufa. Jiandae na mauti wakati wowote. Toa hata usia kwa watoto wako, bana, nikifa msije mkachanga watu mkanunua sanda kwa ajili yangu. Kwani hizo nguo ulizovaa sasa hivi umechangiwa na watu? Ikiwa sasa hivi umevaa shati umechangiwa na watu, wasikia aibu gani wewe? Watu wafanye mchango kukununulia shati au kanzu au kiatu, wasikia aibu gani? Si ni aibu? Je, ukiwa umekufa unakwenda na nguo za viraka, za walevi, za vutabange, za nini? Wakati mwingine hiyo nguo inakwenda kulipwa jioni, unashinda na deni kaburini. Nguo imekuja kuchukuliwa dukani, watu wakifa tabia yao, bana kachukueni sanda, wanaenda kuchukua bila pesa. Anakuja mtu anatengeneza sanda, anazikwa mpaka jioni. Baada ya michango ndio isabiwa sasa michango, nendeni mkalipe sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na huyu mtu kafa kaacha mali. Hizi mali zinakusaidia nini? Mali zinakusaidia nini kama unashindwa kujiandaa hata safari yako ile? Sanda yatakiwa mtu akifa gharama ya mazishi yake itokane na mali yake. Kama ni sanda itokane na mali yake. Hata kama wenye kuosha wanataka pesa zitolewe kutokana na mali yake. Hata wenye kubeba jeneza kama wanabeba, hatubebi mpaka tulipwe, itokane na mali yake. Kila jambo litakalofanywa, hata wenye kuchimba kaburi, kama sehemu unaishi kwamba tabia ya hao watu wa mahali hapo mpaka walipwe ndio wachimbe kaburi, walipwe na mali zako. Unagharamikiwa na mali zako. Kama mtu amekufa hana kitu, yule atakiwa kusimamia ni yule aliyekuwa akimsaidia katika maisha, kama ndugu yako, agharamie sanda. Kisifanywe chochote kwanza mpaka gharama za mazishi ziondoshwe, ndio huyo mtu afanye nini? Azikwe. Ndio hiyo mali nyingine zitumike. Baada ya kutolewa sanda, aangaliwe madeni yake yalikuwa akidaiwa nini, madeni yalipwe. Ndio inaangaliwa usia, kausia nini kuna katika mali yake. Angaliwa usia, usia usizidi theluthi moja. Kama akasema fulani apewe kitu fulani, hiyo gari fulani apewe mtu fulani, hapana. Iangaliwe sheria ya mirathi isije ikazidi thuluthi, yani ile mali isigawanywe kwa sehemu tatu halafu sehemu moja akapewa mtu kwa ajili ya usia, haitakiwi. Na mambo mengi mengineyo ambayo si mahala pake kuyazungumza na kuyamaliza, lakini kubwa, chunga msiba wako, kumbuka mauti. Hata kama ni kuweka kitu fulani au kwa usia wako kwamba jamani, nikifa nyinyi mchange pesa za sanda, sio umma uchange pesa za sanda. Mambo ya kitabu na nini na nini, hivi vitu hakuna, tunajiletea tu sisi wenyewe. Kwa hiyo mambo ya kukerana katika michango, ndugu zanguni, hizi ni sadaka. Wanawake tunawahusia, hizi ni sadaka. Kama wewe unataka kwenda kumwangalia mtu kajifungua, wacha kukera wenzako kwamba mpaka fulani atoe pesa. Usiwakere watu. Mna vyama vya michango, msiwakere, msikerane. Waacheni watu waje kusoma, kila mtu aje huru, awe huru. Nilisikia kuna baadhi ya wanawake mpaka wengine walikuwa wanabughudhi hata masomo kwa ajili ya michango. Asipochanga anaonekana huyu mbona hataki kushirikiana na wenzake. Katika nini? Eti lazima twende kwa fulani kwa vile amejifungua. Hana mume. Mume wake alikuwa akifanya nini wakati mke wake ni mjamzito? Kwamba amewategemea nyinyi ndio mkampe pesa zimsaidie. Hakuna vitu kama hivyo wanawake, acheni kututia aibu katika Uislamu. Kama wewe unataka kwenda kufurahia mtoto, kampe zawadi unayotaka. Ikisiwe ni wajibu kwamba kila mwanamke lazima atoe, asipotoa hatolewi. Nani amesema ni lazima mambo kama haya? Na michango mengine ya ajabu ajabu, acheni. Kama kuna mtu anataka kumsaidia mtu, amsaidie tu, sio lazima iwe wajibu kwamba lazima mtu atoe. Kama ni wajibu, Angalieni palipofiwa mkamsaidie yule aliyefiwa. Na hata hapo sio lazima ulazimishe watu kwamba lazima utoe shilingi fulani fulani. Watu uwezo wao si tofauti, ni tofauti. Sio kwamba watu wanafanana katika kipato. Tangaza fulani, jamani amefiwa, tunatazia, tunataka kumpelekea, ambaye anacho atoe, na wala sio lazima aandikwe kwenye kitabu. Ndugu zanguni, tuamke tuangalie mambo kama haya. Kuna baadhi ya mambo yanakera, yanaudhi. Vitu kama hivi vinaudhi, sio vizuri katika Uislamu. Na sisi tupo tunasimamia Uislamu hapa. Tunaona wanawake jinsi wanavyonyanyasana katika mambo ya michango, si mambo mazuri haya. Twayakanya kwamba yasiendelee katika kituo hiki. Kama mtu anataka kutoa kwa hiari atoe, lakini habari ya kuandikana majina fulani hajatoa bana, wewe kwa nini hukutoa wewe? Hakuna vitu kama hivyo katika Uislamu. Mpaka wanaume wanalalamika bana, mashaka makubwa. Mwanamke anakuja mpaka inafikia hatua watakuja kuiba hata nguo za waume zao kwenye suruali, kwa ajili kule darasani watu wanamwangalia na macho mabaya. Uislamu gani huo? Hatuna Uislamu wa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo mema na ya uchamungu, wala taawanu ala alithmi wal udwan, ina mipaka yake. Huo msaada si lazima uwe kiasi fulani. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi cha uwezo wa kila mtu. Kama wewe una uwezo wa kutoa shilingi 2, toa. Hii unatanguliza sadaka ambayo utaikuta mbele ya Allah. Ujue unapotoa unatoa kwa ajili ya nafsi yako. Kinachotakiwa ni kuelimishana juu ya umuhimu wa kutoa. Watukufu wa Islamu, mengi ya kuzungumza tunayo, lakini tutachunga muda jukwaa hili ili tusije tukakera watu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Faqimis salat.